Tumesema Mbembe Mbondo ni mtu mwenye ametimiza hasira ya Mungu. Na ametimiza kivipi? Tunaposoma Samueli wa kwanza sura 28 vesi ya 17 hadi 18, Mfalme Sauli alipewa mamlaka na Mungu kuongoza wana wa Israeli, lakini hakutii kauli ya Mungu, hakutekeleza hasira ya Mungu. Na baada ya yeye kushindwa kuua Waamaleki, Mungu alisema kwamba ufalme wako umekwisha. Na baada ya Mungu kukataa mfalme Sauli, alichagua Daudi. Na leo Daudi wa leo ni Mbembe Mbondo kwa sababu anatimiza hasira ya Mungu. Anatimiza namna gani? Tumesema wao hawawezi kuua mtu ovyo ovyo. Hauwezi kukuta zaidi sana majambazi wa Babembe Babondo. Hata wakati wetu tungali watoto, hautaona mbaraga wa Mbembe Mbondo. Hautaona mwanamke wa Mbembe Mbondo iko na kunwa pombe, iko nafanya uhalifu. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ni wachaguliwa wa Mungu. Unajua mtu akichaguliwa na Mungu hata akiwa hajaokoka, lakini ana ile nyota ya kuchaguliwa, lazima atatembea na ile nyota ya kuchaguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana hiyo hawawezi kuua watu ovyo ovyo. Mbembe Mbondo hawezi kuua watu ovyo ovyo. Tunaposoma Kumbukumbu la Torati 21 na vesi yake ya 18 hadi 21, wana wa Israeli hawakuwa wanaua mtu ovyo ovyo, na ikiwa kwamba wataua mtu, wataua mtu kwa utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima waite wazazi wako, lazima waite wajomba yako, lazima waite wazee wa nchi au wa mji, baadaye wakae chini wakushaurie, na ikiwa hautakubali unaendelea na hiyo shida au matatizo au hiyo dharau, basi wanafika hatua ya kukuua. Kwa hiyo walikuwa wakiua kulingana na utaratibu, na ndio maana Mungu aliwachagua. Lakini makabila mengine ukikutana naye barabarani anakuua, anachukua mpanga anakuua, anachukua kisu anakuua, anachukua mti anakuua. Utachaguliwa na Mungu namna gani? Kwa hiyo furahia kabila Mbembe Mbondo aliyechaguliwa na Mungu ili aweke amani na aweke usalama katika nchi. Vile vile Wabembe ni wachaguliwa ni kwa sababu wanatimiza hasira ya Mungu. Taa itawaka katika nchi. Taa itawaka katika nchi. Taa haitazimika katika nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu wao ni wabingwa, sababu wao ni mashujaa, sababu wao ni simba, sababu wao ni ndubu. Tunaposoma Samueli wa pili sura yake ya 21 na vesi yake ya 17. Kwa hiyo taa itawaka katika nchi na haitazimika. Kwa hiyo lazima tuambatane na kabila hilo ili tupate kuona amani, maana nchi inapokuwa na amani ni utajiri, na nchi inapokuwa na ulinzi basi ina nguvu. Na Mungu atubariki. Amen.